MCL Digital. Machi 3, 2020, sura ya Tanzania leo. Tunaangazia taarifa kubwa zilizotufikia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital. Wanasiasa wakongwe watatu wa vyama vya upinzani Tanzania akiwemo Maalim Seif, Profesa Ibrahim Lipumba na James Mbatia wamekutana na kufanya mazungumzo na Rais John Magufuli Ikulu Dar es Salaam, ambapo baada ya mazungumzo hayo wameeleza kufurahishwa na mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali. Baada ya mazungumzo hayo, Maalim Seif ambaye ni mshauri mkuu wa ACT Wazalendo amesema yeye na Rais Magufuli wamezungumzia masuala ya kudumisha amani, usalama na upendo kwa watu wote, huku akieleza kufurahishwa kwake na dhamira ya Rais Magufuli kukutana na viongozi mbalimbali na kujadiliana mambo yenye maslahi ya nchi. Na kwa upande wake Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF amempongeza Rais Magufuli kwa ahadi yake ya kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki, ambapo pia amepongeza juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kupambana na rushwa, kudhibiti matumizi ya serikali, kulinda na kutumia vizuri rasilimali za taifa, kuboresha elimu na kuimarisha uchumi. Lipumba ametoa wito kwa Watanzania wote kuweka uzalendo mbele, kudumisha amani na utawala bora, na amewataka wanachama wote wa CUF kujiandaa kushiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo. Kwa upande wake, Mbatia amewataka wanasiasa kuacha kukamiana na kuchochea mambo hasi dhidi ya taifa na badala yake waungane kuendeleza mambo mazuri yanayofanywa na serikali, ikiwemo kuboresha elimu, upatikanaji wa nishati na mengine yenye maslahi mapana kwa wananchi. Mbatia ametoa wito kwa wanasiasa na Watanzania wote kwa ujumla kuweka mbele maslahi ya taifa badala ya kukumbatia mambo yenye maslahi binafsi, na ameipongeza serikali kwa kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali.
Hakuna sababu ya kiongozi mzalendo kwenda nje kuzungumzia swala zima la kwamba watu wakate misaada ama mashirika yakate misaada kwa Tanzania. Huko ni kukosa uzalendo. Unaweza ukakosoa ikiwa kama fedha hazitumiwi vizuri.
Mimi na Mheshimiwa Rais tumekutana na kubwa ni kuzungumzia mambo ya nchi yetu. Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya salama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote. Ndio gist ya mazungumzo yetu. Ni mtu muwazi kama hivyo, anapenda kukutana na watu, kupata mashauri ya watu. Kwa hivyo nafurahi sana kwa rais anakubali kukutana na raia wake, ni jambo zuri. Kwa namshukuru rais kwamba akubali tukutane tuzungumze mambo ya maslahi ya nchi yetu. Namshukuru sana.
Umeridhika na
Namshukuru sana. Sasa kuna mengine tumezungumza mimi na rais.
kama kwanza wa rais?
So yale ya undani huwezi kusema publicly, na bila shaka tukitena haja kukutana tena vile vile inshallah. Asante sana.
Tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumemwomba na tumezungumza na rais kauli yake ambayo alitoa kwa mabalozi, kuhakikishia mabalozi kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Amenihakikishia uchaguzi huo, ile kauli yake ilikuwa ni ya dhabiti, ni ya ukweli kabisa na wala haina hiana yoyote. Atahakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Na ni wajibu wetu sasa sisi ambao wadau katika siasa, yani Watanzania wote na wale ambao wako kwenye vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, ambao watashiriki katika uchaguzi, kuhakikisha tunafanya mambo ya msingi ambayo haivurugi taifa letu la Tanzania. Badala ya kuendelea kubishana au kuongea mambo hasi tu ya kukamiana, tuwe tunazungumza mambo ambayo ni chanya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Yale tunayoyazungumza yawe ni ya dhati. Tujitahidi sana kuzuia mambo ya nyuma. Zile changamoto ambazo zipo zinaweza zikazungumzika, basi zizungumzike na uhalisia uweze ukaonekana. Na uhalisia uonekane katika misingi ambayo unaona kwamba hili leo linawezekana, hili haliwezekani, hili linalowezekana basi lipatiwe nafasi. Niwaombe wanasiasa wa Tanzania, niombe viongozi mbalimbali wa Tanzania na sisi ambao tuko kwenye vyama vya siasa tushindane kwa misingi ya hoja. Na kwa mfano ilani zetu za uchaguzi tutakazo, kila chama kitakuwa na ilani yake ya uchaguzi, zizingatie yale mambo ambayo ni ya msingi yenye maslahi mapana kwa taifa. La kila hoja inayoibuka, kwa mfano elimu, mawazo ya NCCR Mageuzi aweze kusema mimi nitachukulia elimu kwa misingi ipi ambayo itakuwa na mawazo bora katika utekelezaji wa kuifanya elimu yetu iwe ni bora zaidi kuliko lese Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi waseme sisi afya yetu iko hivi, atokeze chama kingine nacho kiseme sisi tuna mkakati huu na mkakati huu. Yaani tushindane kwa hoja Ambazo ni endelevu kwa maslahi ya wote, badala na tuweke taifa mbele kwanza. Chama chochote kile cha siasa kiangalie Tanzania zaidi. Hivi vikundi vya vyama vinaweza tukabishana tukafanya nini na vikaondoka, lakini maslahi ya taifa.
Na mbunge wa jimbo la Wawi Ahmed Juma Ngwali, tiketi ya CUF, ameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge huyo kusimamisha msafara wa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole ambaye anaendelea na ziara yake kisiwani Pemba.
Kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa na kutangazia ndugu yangu kwa hatua hii ya awali na kukaribisha sana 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 Chama cha Mapinduzi.
Jeshi la polisi linawashikilia vijana 11 wenye umri wa miaka kati ya 20 na 25 kwa tuhuma za kuwatapeli wananchi kupitia mtandao wa Facebook kwa kutumia majina ya viongozi wa serikali na wasanii maarufu. Wanadaiwa kuwa walikuwa wakishirikiana na mawakala wa kusajili laini za simu kupata laini zilizosajiliwa na kutumia vitambulisho vya watu wengine na kuzitumia kutapeli watu kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu zinazosema ile pesa tuma kwenye namba hii. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ulrich Matei amesema vijana hao walifungua akaunti Facebook zenye majina ya viongozi akiwemo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Nimekamilisha leo, tukutane kesho katika Sura ya Tanzania. Innocent Mashauri, MCL Digital. Subscribe MCL Digital.